Mwaka 2014 ulicheza na Zulfa, ilikuwa ni fight yake ya kwanza alikupiga. Unaenda hiyo fight yako ya kwanza alikupiga.
Mimi mwenyewe ilikuwa ni fight ya kwanza.
Alikuwa pambano la ubingwa. Mnaenda kuchezea ubingwa wa UBO tena wa dunia kwa wanawake. Maandalizi yako yapoje?
Maandalizi yangu mimi yako poa. Maandalizi yangu yako poa na nimefanya mazoezi kweli kweli, yani nitampiga kama mwizi. Sababu mimi nina makocha kila pande naogeuka, na makocha, na kocha la majani, na kocha Chagogo, na kuna wengine hawajaingia humu, yani kuna timu ya makocha balaa. Kwa hiyo ajiandae tu kipigo ambacho hajawahi kupigwa.
Umepata bahati ya kufundishwa na walimu wazuri na unasema utampiga, lakini tayari yeye anatamba na anasema alishakupiga. Ina maana kwamba kumbukumbu yake anakuja kukupiga tena.
Hiyo ilikuwa mimi naanza. Yeye kaanza ama cha huko sijui kaja kuchomeka huku, mimi ndo naanza, yani ndo mazoezi sina. Yani kwenye game sina hata mwezi. Yani nimeanza mazoezi kama na wiki mbili nimepanda ulingoni kucheza naye. Na wamempa tu kwa sababu tumepigana mwanzo mwisho.
Haya, tuambie sasa maandalizi yako kwa jumla yanakwenda sasa hivi chini ya Ramajan na walimu wengine ambao umetuambia.
Mimi maandalizi yangu yako poa. Oh, nachoomba mimi na nachowaomba wanawake siku hiyo waje kwa wingi kuliko wanaume. Wanawake waje kwa wingi sana, waangalie mawe yatakapopigwa hapa, Vunjabei atakapomuua Zulfa Macho, maana atampiga mpaka basi. Yani mimi naomba aje na ambulance ya kumpeleka kabisa hospitali, na nawaahidi wanawake mitano tena.
Changamoto zipi kama mtoto wa kike unapofanya mazoezi na mabondia wengi ambao wanafanya hapa ni wa kiume, mwanamke uko wewe peke yako, nini ambako kwa kikubwa kinakuwa changamoto?
Hapa hamna changamoto yoyote kwa sababu mazoezi bwana, mazoezi ni mazoezi. Sababu wao wana mazoezi wanaofanya wao ndio ninaofanya mimi, wao hamna changamoto yoyote. Kazi kazi tu hapa.
Maswali. Moja ya kitu ambacho wanakipinga mama na miongoni mwa jambo ambalo linapingwa na jamii kwa ujumla ni unyanyasaji. Kwa maeneo yanayokuzunguka na watu nao wanafanya mazoezi, hujawahi kukutana na changamoto ya mtindo huo?
Changamoto hizo hapana, kwa sababu kama unaweza bwana, mtu hawezi kukuwekea changamoto, ila kama huwezi, mtu lazima akuwekee changamoto.
Nimeambiwa una mahusiano vipi, una mtoto?
Mtoto bado, ndoa bado, bado nipo kwanza.
Ndoa? Ndoa tutegemee lini? Kila la heri.
Amina.
Asante sana. Mwaka 2014 ulicheza na Zulfa, ilikuwa ni fight yake ya kwanza alikupiga. Unaenda hiyo fight yako ya kwanza alikupiga.
Mimi mwenyewe ilikuwa ni fight ya kwanza.
Alikuwa pambano la ubingwa. Mnaenda kuchezea ubingwa wa UBO tena wa dunia kwa wanawake. Maandalizi yako yapoje?
Maandalizi yangu mimi yako poa. Maandalizi yangu yako poa na nimefanya mazoezi kweli kweli, yani nitampiga kama mwizi. Sababu mimi nina makocha kila pande naogeuka, na makocha, na kocha la majani, na kocha Chagogo, na kuna wengine hawajaingia humu, yani kuna timu ya makocha balaa. Kwa hiyo ajiandae tu kipigo ambacho hajawahi kupigwa.
Umepata bahati ya kufundishwa na walimu wazuri na unasema utampiga, lakini tayari yeye anatamba na anasema alishakupiga. Ina maana kwamba kumbukumbu yake anakuja kukupiga tena.
Hiyo ilikuwa mimi naanza. Yeye kaanza ama cha huko sijui kaja kuchomeka huku, mimi ndo naanza, yani ndo mazoezi sina. Yani kwenye game sina hata mwezi. Yani nimeanza mazoezi kama na wiki mbili nimepanda ulingoni kucheza naye. Na wamempa tu kwa sababu tumepigana mwanzo mwisho.
Haya, tuambie sasa maandalizi yako kwa jumla yanakwenda sasa hivi chini ya Ramajan na walimu wengine ambao umetuambia.
Mimi maandalizi yangu yako poa. Oh, nachoomba mimi na nachowaomba wanawake siku hiyo waje kwa wingi kuliko wanaume. Wanawake waje kwa wingi sana, waangalie mawe yatakapopigwa hapa, Vunjabei atakapomuua Zulfa Macho, maana atampiga mpaka basi. Yani mimi naomba aje na ambulance ya kumpeleka kabisa hospitali, na nawaahidi wanawake mitano tena.
Changamoto zipi kama mtoto wa kike unapofanya mazoezi na mabondia wengi ambao wanafanya hapa ni wa kiume, mwanamke uko wewe peke yako, nini ambako kwa kikubwa kinakuwa changamoto?
Hapa hamna changamoto yoyote kwa sababu mazoezi bwana, mazoezi ni mazoezi. Sababu wao wana mazoezi wanaofanya wao ndio ninaofanya mimi, wao hamna changamoto yoyote. Kazi kazi tu hapa.
Maswali. Moja ya kitu ambacho wanakipinga mama na miongoni mwa jambo ambalo linapingwa na jamii kwa ujumla ni unyanyasaji. Kwa maeneo yanayokuzunguka na watu nao wanafanya mazoezi, hujawahi kukutana na changamoto ya mtindo huo?
Changamoto hizo hapana, kwa sababu kama unaweza bwana, mtu hawezi kukuwekea changamoto, ila kama huwezi, mtu lazima akuwekee changamoto.
Nimeambiwa una mahusiano vipi, una mtoto?
Mtoto bado, ndoa bado, bado nipo kwanza.
Ndoa? Ndoa tutegemee lini? Kila la heri.
Amina.
Asante sana.
Jina langu naitwa Mariam Nyombo, ni meneja wa Halima Vunjabei. Na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tunamwandaa vizuri Halima Vunjabei, na pili namshukuru kocha wake Ramajan, anajitahidi sana katika maandalizi ya Halima Vunjabei. Pili, kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo alikuwa anakimbizana kimbizana navyo ameviacha sasa hivi kwa ajili ya mechi, yani yuko serious na mechi. Kwa hiyo tunategemea ushindi.
Mpinzani wenu mnamwahidi ushindi kwenye pengine labda mazoezi, mmejipangaje mpaka sasa hivi?
Kimazoezi kama unavyotuona. Yaani mimi nilikuwa kama meneja, nitakiwa sasa hivi nikae nyumbani na kupikia watoto, lakini nakuja kumsupport bondia wangu kwa sababu
Wanawake wanaofia kujiunga na boxing unawaambiaje?
mimi nawashauri ni mchezo kama michezo mingine, kwa sababu Halima ni binti mdogo sana alafu ni mzuri. Umeona, ni binti ambaye na yeye ana mahusiano yake, lakini anaweka mahusiano pembeni, anacheza kama watoto wa kiume na anarudi kwenye mahusiano vile vile na anarudi kwenye mazoezi. Kwa hiyo
Kwa niaba ya mashabiki na wadau mbalimbali, ongea na Watanzania hapa, waambie, wakaribishe kuelekea tarehe 27 hiyo.
mimi kama mwanamke nawakaribisha wanawake wenzangu kuelekea tarehe 27 katika pambano la Halima Vunjabei na Zulfa Macho, na tunamwahidi Zulfa Macho kwamba huu ni mchezo kama michezo mingine. Kwa hiyo
Wajiandae.
ajiandae na kipigo na ushindi kama ushindi. Hatuwezi kusema raundi ngapi atapigwa, lakini ushindi kama ushindi utabaki Mabibo na utabaki kwa kocha wetu la Majaa. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Asante sana. Asante sana.
Mimi naitwa Ramajaa Ramadhani Uhadi, kocha wa Knuckles Gym Mabibo. Tuko vizuri kwa ajili ya pambano hili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katujalia afya njema na kila kitu, tuko vizuri. Niko na mabondia zangu kwa ajili ya kuwapiga tu hao.
Mashabiki na wadau wa masumbwi wamekuwa wakimtazama Halima Vunjabei kwa mitazamo tofauti tofauti, wengine wakiona anafanya vizuri katika ulingo, wengine wakiona kama anazingua. Je, mazoezi yenu yanasadiki yale ambayo wananchi wanayaamini?
Kikubwa zaidi waje kushuhudia siku hiyo ya tarehe 27 ndio watajua kuwa Halima Vunjabei ni nani, kwa sababu tuna kibarua hichi cha ubingwa wa dunia, kisha tuna kibarua cha pili tena cha ubingwa wa dunia mwezi wa 5. Kwa hiyo tuko serious katika hili. Kwa hiyo sisi tunatoa salamu tu kwa mabondia wengine wajipange, kwa sababu tuko kikazi. Nataka watu watambue Halima ni nani hapa Bongo yani. Hii ni nyota imeshawaka kwake.
Je, mmepata muda hata kidogo wa kumsoma mpinzani wenu? Changamoto zake ni zipi pengine mnaweza mkazitumia ninyi ili kupata ushindi?
Ndio maana ya kocha. Kocha kazi yake kumsoma mpinzani, kisha uende ukafanyie kazi mapungufu yake. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yetu yani. Hatuna kazi mbovu sisi siku zote. Ndio maana tumekuwa tuna maadui wengi yani. Mimi naomba tu Watanzania wote, sio wanawake peke yake, na wanaume pia wajitokeze kwa wingi waje kuangalia hiyo fight, kwa sababu ni fight ya dabi kati ya Halima Vunjabei na huyo Zulfa Macho. Watu wanasema Zulfa ni mzuri zaidi ya Halima, lakini watu wataona kitu gani kitakachotokea pale. Kwa hiyo Zulfa na kocha wake wajipange, kwa sababu wanajua kazi yangu ni kazi gani. Kwa hiyo mimi nasema kuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu tu atufikishe siku hiyo salama, ili tumalize huu utata ambao upo. Kabla ya Halima hajapanda kwanza, kuna vijana wangu ambao watapanda kwanza kumsindikiza Halima Vunjabei dada yao, sababu ni sister yao. Atapanda mnyama chui, Fadhili Chamile chui, akicheza na kuna bondia mmoja yuko huko anaitwa Bonisela. Kwa hiyo hilo lipo. Tena kuna bondia mwingine tena bingwa wao Morogoro huko, nafikiri kama promoter akiweka sawa atacheza na Oscar Richard champion hapa Tanzania. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu mambo yawe vizuri, siku ifike tufanye kazi. Sisi huwa tunatema sumu, hatutemi maneno yani. Sisi sio waimba taarabu bwana, sisi watu wa kazi tu.
Nashukuru sana.
Naam.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mingineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu,
Asante jamani. Asante.
na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!